Watu waje tuambie. Mimi nasema kombe la Muungano ni kombe kubwa kuliko kombe la shirikisho barani Afrika.
Ile ambayo mnacheza Pemba?
Narudia tena, kombe la Muungano ni kombe kubwa kuliko kombe lolote la shirikisho barani Afrika.
Hatujasikia.
Hili huenda kombe la shirikisho, kombe la Muungano.
La Muungano lipi? Ile la Pemba.
Yes, kombe la Muungano ambalo limeanza 1982 lilikuwa mwaka 2003.
Hii mpya.
Sifa ya kombe la Muungano, ukiwa bingwa kombe la Muungano, ndio hiyo Malindi, unasikia Malindi ameenda kabingwa mwaka 93 kwa sababu alikuwa ni bingwa kombe la Muungano. Hili huenda kombe la shirikisho ni lazima uchukue kombe la Azam Federation. Unaelewa? Sasa tuambie kombe ambalo linakusanya bara na Zanzibar na kombe la Azam ambalo linacheza tu bara tu, lipi kubwa?
Wewe ndo
Kombe ambalo linakusanya timu za bara na timu za Zanzibar wanagombaniana, ambao ni bara na Zanzibar, na kombe ambalo linafanyika bara tu, lipi kubwa? Kombe ambalo linakupa nafasi kwenda kuna kombe la shirikisho barani Afrika na kombe ambalo wazi yake iko inakupa nafasi kwenda kuna kabingwa barani Afrika, lipi kubwa?
Bwana mwalimu, kombe la shirikisho barani Afrika si kubwa?
Sikiza, kombe ukiwa bingwa kombe la shirikisho hauwezi kuwa unapata nafasi kwenda kuna kabingwa barani Afrika. Ulikuwa ukiwa bingwa kombe la Muungano unapata nafasi kwenda kabingwa barani Afrika. Na kuuliza sasa, kombe la shirikisho ambayo kupa nafasi kwenda kabingwa na kombe ambayo kwa kombe la Muungano na kabingwa, ipi kubwa? Timu ambayo kombe la Azam Federation inakupa nafasi unaenda kuna kombe la shirikisho.
Sawa.
Bingwa wa ligi kuu inakupa nafasi unaenda kwa kabingwa barani Afrika.
Ndio.
Bingwa wa shirikisho inakupa nafasi unaenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Bingwa wa Muungano ilikuwa inakupa nafasi kwenda kabingwa barani Afrika. Na kuuliza, je, ukiwa bingwa wa shirikisho na bingwa wa Muungano, ipi ambayo unaenda kushika na kombe kubwa? Kwa hata leo hii wakiamua wakasema tutafute timu za kabingwa, lazima tutafute timu za bara na za Zanzibar waende kwenye kombe la Muungano hapa kagombanie. Sawa? Ndio maana kombe la Muungano ni kubwa tangu miaka hiyo mpaka leo hii.